Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Sofia Mkopi, mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi ni miongoni mwa vyuo vichache ambavyo vimepata bahati ya kutoa mafunzo ya vijana wanaofadhiliwa na serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali za ufundi stadi na huduma ikiwemo ufundi magari, umeme, uchomeleaji, uwashi, ushonaji, upishi, useremala, ufundi bomba. Lakini pia kuna kozi fupi za ufundi simu, kuna udereva, kuna mtengenezaji wa vifaa vya aluminium na PVC. Na hizi kozi zote ndefu ambazo nimezitaja pia tunazitoa kwenye kozi fupi na ufundi kompyuta. Na computer application, sio ufundi kompyuta. Hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi viko vyuo 54 Tanzania. Vilianzishwa mwaka 1975 baada ya mawazo ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyapata kutoka Sweden baada ya kuzitembelea zile nchi za Nordic. Alikuta kuna folk high schools, ndio akaja na hilo wazo kwenye Tanzania, kuja nalo Tanzania na kuvianzisha hivi vyuo, Masasi FDC ikiwemo. Nikizungumzia swala la ufadhili wa serikali kwa wanafunzi na vijana, sisi tulipata bahati ya kufadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kutoa mafunzo kwa vijana wenye umri wa kuanzia miaka 15 hadi 35. Na kwa bahati nzuri zaidi mwaka huu sisi tulipata bahati ya kutoa mafunzo kwa vijana 199. Hao vijana 199 walifanya mafunzo yao kuanzia Februari na watahitimisha rasmi Septemba 22. Lakini tarehe 22 mwezi huu wanatakiwa kwenda mafunzo kwa vitendo, yani field attachment. Kabla ya kwenda field tuna miezi 6 ambayo wanaisoma hapa chuoni, wakisoma theory na practical. Ina maana nadharia na vitendo. Kwa bahati nzuri kwenye 199 walioanza mpaka leo tunafika hii miezi 6 tunakamilisha, ni vijana 196 ndio wanahitimu. Vijana watatu walishindwa kumaliza kwa sababu wengine walipata fursa za ajira na mmoja aliacha kwa utoro. Kwa hiyo leo tunavyozungumza mahafali wanamaliza vijana 135 wavulana na 61 wasichana. Fani ambazo Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Masasi tunatoa kwenye ufadhili huu ni umeme wa majumbani ambao ndani yake kuna umeme jua, tuna uwashi, uchomeleaji na uunganishaji chuma, ushonaji, ufundi na ufundi bomba. Kimsingi tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunaishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwa kuendelea kutuletea hawa vijana wanaowafadhili. Kwa sababu vyuo vinavyotoa ufundi ni vingi, lakini Masasi FDC imepewa kipaumbele, hususan mkoa wa Mtwara ni Masasi peke yake ndio ambao tumetoa mafunzo kwa mwaka huu. Mafanikio tumeyapata makubwa. Kwanza, kitendo cha kudrop wanafunzi watatu hayo ni mafanikio. Kwenye watu 199 wakiondoka watatu, ina maana waliobaki ni asilimia kubwa sana. Lakini vijana wetu wamejifunza na wameiva. Hapa ninapozungumza vijana wengi wanatokea mtaani, wanakuja mafunzo ni ya day, wanaanza saa 9, lakini kuanzia asubuhi vijana hao wameshachukuliwa na watu wenye kazi zao. Kwa hiyo wanakuwa kazini, wamepata kazi vya muda kabla ya kuja kwenye mafunzo. Kwa hiyo wengi wao wamepata vibarua vya muda wakati wanasubiriwa wahitimishe mafunzo yao. Na hata tunaposema wanaenda field ni vile wanagombaniwa. Yaani asasi zinazozunguka Masasi FDC zinawagombania kufanya kazi na hawa vijana. Tunashukuru pia MANAWASA na RUWASA, na wao wamewachukua vijana wetu wa ufundi bomba wote. Lakini TANESCO Masasi wamewachukua. Na kwenye swala la uchomeleaji karibu maeneo yote ya Masasi wamekuja kuwachukua vijana wetu, wataenda kufanya practical kwa maana ya field attachment. Lakini kitu kingine ambacho naweza kuzungumza labda ni kwamba hawa vijana wakiwa hapa chuoni wamefanya mabadiliko makubwa kwenye taasisi yetu. Chuo hiki hakikuwa na uzio hapo awali, ingawa hata sasa haupo, lakini kuna msingi umejengwa. Fani ya uwashi ndio wameujenga, wameanza nao na umefikia hapo mahali ambapo sasa tunataka tuendeleze. Ni kazi za mikono yao. Wanafunzi wa fani ya uchomeleaji wametengeneza mageti kwa ajili ya kuweka kwenye bwalo la chakula.
na madirisha. Lakini pia karakana ya umeme jua imetengenezewa magrili, kwa maana ya mageti yametengenezwa na fani ya uchomeleaji. Fani ya ufundi bomba wametutengenezea miundombinu ya maji chuoni, na hata sasa tuna matenki hapo. Kisima cha chuo kiliziba, lakini wao wamesaidia kimezibuliwa. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri kwenye swala la miundombinu ya maji safi na maji taka. Fani ya umeme na wenyewe wametuwezesha kuhakikisha miundombinu ya umeme chuoni inakuwa sawa kila wakati tunapopata hitilafu na matatizo madogo madogo ambayo yako kwenye uwezo wa watu ambao sio TANESCO huwa wanafanya. Lakini kuna fani ya ushonaji. Kama mnavyoniona mkuu wa chuo hapa nimependeza. Kupendeza huku kumesababishwa na wanafunzi wa fani ya ushonaji, wamenishonea nguo kwa ajili ya mahafali. Kwa hiyo kila fani kwa nafasi yake imefanya kazi yake. Kwa kweli tunaishukuru serikali, vijana hawa sio tutapata nao shida kwenye soko la ajira, bali wataajirika kwa urahisi kwa sababu wameiva, tumewaivisha vizuri. Tunaiomba serikali hususan ofisi ya Waziri Mkuu kuendelea kutuamini, kutoa mafunzo. Vijana wanaofika hapa wanasoma na wanafanya vizuri. Mimi kama mkuu wa chuo nasema kwamba wananchi wote wanatakiwa kuviamini hivi vyuo vya maendeleo ya wananchi. Vyuo vya maendeleo ya wananchi vilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuwawezesha vijana kujikwamua na kutoka kwenye lindi la umaskini na kuweza kutengeneza fursa za kujiajiri, kuajiriwa na kuajiri wengine. Sisi tunaendelea kutoa elimu kwa jamii na mpaka sasa hivi ni asilimia kubwa sana, hasa ukizingatia 196 wote wanatoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Masasi. Mimi nafikiri hawa ndio mabalozi wetu. Tunawatuma kwenye jamii, tuna ushuhuda wa kutosha, kuna vijana wanaonekana huko mtaani, lakini pia ni watoe wasiwasi. Tuko hapa, chuo chetu kiko vizuri, kina mitambo, mashine na vifaa vya kisasa vya kufundishiwa. Kama Dr. Samia ametuunga mkono, ameleta vifaa vya milioni 200 kupitia mradi wa Uviko 19. Kwa hiyo vifaa vipo vya kutosha, wataalamu wa kuwafundisha wapo, na mtajionea wenyewe ndugu watangazaji, kwenye makarakana tutapita, mtaona namna kazi zinavyofanyika na hawa vijana 200 watakuwa mabalozi. Kwa hivyo tuna wazazi wamekuja hapa, basi mimi nafikiri watajishuhudia wenyewe vijana wao wamefanya nini kwa muda wa miezi michache ambayo ni 6 tu, na wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na kwa kweli rate inapanda kwa sababu kwa hapa nilikuwa nazungumzia zaidi kwenye swala zima la wafadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu, lakini kimsingi rate inaongezeka kwa sababu nilipofika nilikuta idadi ya wanafunzi 200. Mpaka mwaka huu sasa hivi tunazungumza swala la wanafunzi 600. Kwa hiyo mwamko kwenye jamii umeongezeka. Tuna long course na short course. Kozi ndefu na kozi fupi. Kozi ndefu ndio hii tumeongea, ina wanafunzi 392 ambao ni wa kozi ndefu, wanakaa hapa miaka miwili. Hawa kozi fupi tumetoa wanafunzi 50 wameshahitimu, na hawa leo 196. Ukichanganya hapo unapata 600. Kwa hiyo imani ya wananchi kwenye chuo imeongezeka na wanakuja na vijana wanaletwa, na ni warai kwamba waendelee kuleta vijana wao. Sisi tuko tayari kwa mafunzo na vijana wanaotoka hapa wanakuwa wameiva vizuri.